Si ni nzuri, ni mwanachama wa Chama cha Mapinduzi. Huyu ni mwanachama mwenzangu. Wakati nazungumza kwenye jimbo la Kawe, yeye ndiye alikuwa anaongoza hamasa, lakini mshirika wetu anatoka nyumbani siku ile, ilikuwa unaongea sasa kidogo kidogo, anatoka nyumbani, watu wanapita barabarani, kampiga risasi, ikatokea ikapita huku, ikatokea kwenye kinywa. Lakini Mungu aliye shujaa wa kulinda amemlinda. Bwana ni shujaa wa vita. Nilipomwona mara ya kwanza nilimwona amefungwa waya mdomo mzima. Baadaye tukaamua sisi tutalipa gharama za operation zake. Tumelipa operation zote tatu, zimefanikiwa. Leo yuko hapa amesimama mbele hapa, tumpigie Bwana makofi. Hakwenda kwenye maandamano popote pale, alikuwa nyumbani kwao tu. Na nimemsema huyu kwa sababu nimemwona hapo na nilihusika sana kwenda sababu wakati wa tunatembea shina kwa shina kwenye jimbo la Kawe, yeye ndiye alikuwa anaongoza nyimbo. Kwa hiyo bahati mbaya ikampata mwanachama mwenzangu wa Chama cha Mapinduzi. Sasa unaongea lakini hebu si atuelezee ilikuwaje au tumwache tu? Wangapi wanasema tuelezee ilivyokuwa? Wangapi wanasema tumwache tu? Hebu tuelezee kidogo ilikuwaje kwa ufupi tu.
Ilikuwa ni tarehe 29, kesho yake tarehe 30 nilikuwa nyumbani, nikatoka kwa sababu nilikuwa nimeenda kazini. Umeona, nikaenda kulala kwa rafiki yangu. Kesho yake ile asubuhi saa 3 nikasema siwezi kukaa hapa na njaa muda wote, nikasema bora niende nikajaribu kuongea nao hawa wanajeshi, je, wanaweza kuniruhusu nikaenda nyumbani? Kwa hiyo nikatoka nyumbani nikaenda nikaongea nao, nikamwambia mimi hapa niko kazini, nimelala huko, nataka niende nyumbani. Wakaniambia huko hapapitiki, rudi. Nikasema ngoja nirudi. Ile narudi tu nikaanza kusikia risasi zinalia, umeona zinalia, nikaanza kukimbia, nikashangaa damu tu hapa inanitoka. Kajiza, kwani kuna mtu aliyepigwa au ni mimi? Nakuja kushangaa nguo yote imeshaloa damu. Kwa hiyo ni neema ya Mungu tu ambayo inifanya sikuzimia, ningezimia ningekufa, kwa sababu nilikuwa nimeumia sana. Umeona? Kwa hiyo tu ndio hivyo, namshukuru Mungu kwa mahali hapa. Kiukweli namshukuru sana. Yaani nilikuwa nahisi nakufa. Kwanza nilikuwa nimesha tayari kuomba sala ya toba tayari. Sasa Mungu, nikifa kama nimefanya dhambi duniani unisamehe. Nilikuwa nasema siwezi kupona, namshukuru Mungu kwa kweli nimekuwa hai mpaka sasa hivi. Amen. Namshukuru pia na babangu hapa amenilipia matibabu kwa kweli namshukuru sana. Zilikuwa ni gharama kubwa. Umeona? Mimi hapa nisingeweza kujilipia. Nilikuwa namshukuru sana baba amenisaidia. Baba asante. Amen.